Tumbo.
Tumbo. Yes, correct. Then what?
Pumbu.
Briana yuko Tanzania na Watanzania wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo Harmonize ana kazi kubwa sana ya kuweza kumfundisha Briana lugha ya Kiswahili. Sasa leo nimekuletea moja kati ya video ambayo imekuwa ikitrendi sana, ambayo ikimuonesha Briana akifundishwa lugha ya Kiswahili na msanii Harmonize. Video ambayo imepita imeona kwamba Briana akitamka baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akifundishwa na Harmonize. Video hii imekuwa kubwa sana baada ya Harmonize kuipost kupitia upande wa Insta story ikimuonyesha Briana akijaribu kuzungumza lugha ya Kiswahili. Hii ni moja kati ya video ambayo imependwa sana katika platform ya Instagram, huku watu wakimsifia Harmonize kwa juhudi ambayo ameifanya hadi Briana kufahamu baadhi ya vitu katika mwili wa binadamu. Kwa sasa Briana anafahamu viungo tu vya mwili wa binadamu. Ameweza kutaja viungo vingi sana, lakini moja kati ya viungo viwili ambavyo vimeweza kuchekesha watu sana ni moja kati ya kiungo cha pumbu, samahani, na pia aliweza kutaja tako. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wameweza kucheka baada ya Briana kuweza kutaja vitu hivyo, huku Harmonize akimfundisha kwa njia ya kuvishika. Briana amekuwa mwanamke ambaye mwenye akili sana kwa sababu amekuwa akikamata vitu kwa uharaka zaidi. Hebu niambie, viungo zaidi ya 10 amekuwa akivitaja kwa njia ya haraka haraka, huku Harmonize akiwa mwalimu kwa Briana. Kupitia posti ambayo ameiposti msanii Harmonize ameweza kuandika hivi: katika siku ambayo na furaha sana ni siku ya leo kwa sababu nimekaa na mpenzi wangu na kuanza kumfundisha lugha ya Kiswahili. Naamini ameweza kufahamu vitu vingi zaidi. Yaani baadhi ya viungo anataja, kwa mfano goti ameweza kutaja, paja ameweza kutaja, lakini kuna viungo ambavyo amevitaja na nadhani kuna watu ambao hawakupenda, lakini haya ni mapenzi baina yangu mimi na mpenzi wangu. Ikiwa hujapenda samahani, lakini ndio mahaba ambayo tunapeana baina yangu mimi na Briana. Kwa hiyo tafadhali nisamee ikiwa wewe imekutouch, lakini jua tuko katika mahaba na kila mtu anafahamu mkiwa katika mahaba basi inakuwa kila kitu mnaona ni kawaida. Kwa hiyo mimi na mpenzi wangu tunafundishana, yeye ananifundisha Kiaustralia, yani lugha ya kwao, na mimi namfundisha lugha ya Kiswahili, yani tunapatana sana. Kama mna wivu basi jinyongeni, kwa sababu mimi na Briana ndio tumeshapendana, na nyie ikiwa hamtaki kutufuatilia msiangalie clip zetu, kwa sababu mimi na yeye ndio tumeshibana. Baada ya maneno hayo ambayo Harmonize ameweza kuyatamka, comments zikawa nyingi sana, huku wengine wakifurahi kwa kile ambacho Briana ameweza kukitaja, kwa sababu ni moja kati ya vitu vya kushangaza sana baada ya Briana kutaja vitu ambavyo watu wengine hakuzania kama angeweza kutaja, baada ya Harmonize kumfundisha vitu ambavyo wengine walishangaa sana baada ya kumwona Briana akitaja hivyo vitu ambavyo ni moja kati ya viungo vya mwili wa binadamu. Briana amekuwa mwanamke ambaye amependwa sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu ya urembo wake, pia akiwa ni mpole sana kwa upande wa Harmonize, huku Harmonize akisema kwamba hakuwahi kutokea kupata mwanamke ambaye anamjali na kumpenda kama Briana. Alafu kiangalia Briana hakuweza kuja peke yake, amekuja na dada yake ambaye ameambatana naye kutokea huko Marekani. Battle imekuwa kubwa sana baina ya Briana na dada yake kwa sababu wamekuwa wakifuatana kila sehemu yeye na Harmonize, huku Briana akiwa na mahaba mazito sana kwa upande wa msanii Harmonize. Ikiwa ni mfuatiliaji wa Theone Official na mdau wa muziki, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea? Basi nisikuchoshe, usinichoshe, drop comment yako chini ili kupata mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea baina ya Harmonize na Briana. Asante. Basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika channel yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya The One Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya The One Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo comment, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. The One Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya The One Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya The One Official. Ulikuwa na mimi The One Official. Basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika channel yako pendwa ya The One Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate